Serikali.
Je, ni lini Serikali itamaliza changamoto ya maji katika Jimbo la Nkasi Kaskazini? Swali limeelekezwa Wizara ya Maji.
Mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika wilaya ya Nkasi ni wastani wa asilimia 52.2. Katika kutatua changamoto ya huduma ya maji safi na salama katika jimbo la Nkasi Kaskazini, serikali imeendelea na utekelezaji wa miradi minne ambayo ni Kirando na Manyere, Mataa na Matongoro. Miradi hii imepangiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Disemba 2021. Aidha, kuanzia mwezi Januari 2022, serikali itaanza utekelezaji wa miradi ya maji katika vijiji vya Korongwe, Lianzumbi, Masolo, Mpata, Isale na Kakoma. Na utekelezaji wa miradi hiyo umepangwa kukamilika mwezi Oktoba 2022. Kukamilika kwa miradi hiyo kutawanufaisha wananchi wapatao takribani 97,000. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mji wa Namanyere, serikali inaendelea na uboreshaji wa huduma ya maji safi na salama kwa kutumia chanzo cha maji cha bwawa la Mfili. Ujenzi wa mradi huo unahusisha kazi za ujenzi wa chanzo, ufungaji wa pampu mbili zenye uwezo wa kusukuma lita 80,000 za maji kwa saa, ulazaji wa bomba kuu kilomita 3.9, ulazaji wa bomba la kusambaza maji kilomita 6.4, ujenzi wa tenki la lita 500,000. Ujenzi wa mradi huo umepangwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Disemba 2021. Mheshimiwa Spika, aidha, kupitia mradi wa maziwa makuu wa kutumia ziwa Tanganyika, serikali imekamilisha usanifu wa kina na uandaaji wa makabrasha ya zabuni ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa mradi mkubwa wa maji wa ziwa Tanganyika. Kupitia mradi huo, vijiji 32 vya halmashauri ya Nkasi vinatarajiwa kunufaika.
Yaani kwa majibu haya mazuri Mheshimiwa Aida, bado una swali la nyongeza? Haya, nakuruhusu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi na mimi niulize maswali mawili ya nyongeza. Kabla sijauliza, Mheshimiwa Spika, tunafungwa sana na sheria ya takwimu, lakini naomba bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, sheria hii isiwe ni kichaka cha kutoa takwimu za uongo. Mheshimiwa Spika, naibu waziri anasema upatikanaji wa maji ni asilimia 52. Wakati nafika hapa meneja ananijibu ni asilimia 27. Sijui nani mkweli kati ya hizo taarifa. Nakosa maneno ya kusema kwa sababu ya sheria ya takwimu, kwa sababu mtaniambia nimefanya research kupitia nini. Na mimi naomba kusema Mheshimiwa Spika, kwa sababu kuna miradi hiyo
Hapa bungeni unaruhusiwa, wewe sema tu, mradi usidanganye.
Wanankansi wanasikia akisema asilimia 52, wakati kata 17 kata zenye uhakika wa kupata maji hazizidi kata 2. Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kuna miradi miwili ambayo ni miradi kichefuchefu, mradi wa Isale na mradi wa Namanyere ambao una zaidi ya miaka 3, na miradi hiyo hata ikikamilika haiwezi kabisa kutatua changamoto ya maji jimbo la Nkasi Kaskazini. Serikali haioni sasa kuna haja ya kuchukua maji Ziwa Tanganyika ambao ni kilomita 64 tu kuweza kumaliza changamoto ya maji. Mheshimiwa Spika, swali la pili, kwa kuwa serikali imepata huo mkopo ambao imegawa kwenye wizara za kisekta ikiwepo Wizara ya Maji, ningependa kujua jimbo la Nkasi Kaskazini tunapata kiasi gani ili angalau ikapunguze makali ya changamoto za maji.
Mheshimiwa Aida, ile miradi miwili ndio ile Mheshimiwa Alikesi alikuwa analalamikia sana. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Aida Joseph Khenani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kumpongeza dada yangu Aida kwa ufuatiliaji wa swala hili la miradi hii ya maji, na nipende kukuhakikishia Mheshimiwa Aida, miradi hii ambayo umeita kichefuchefu tayari sisi kama wizara tumeipa nguvu na tutaisimamia kwa karibu sana kuona kwamba inakamilika, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni kumtua ndoo mama kichwani, na sisi kama Wizara ya Maji ni wanufaika wakubwa wa fedha kutoka serikali kuu. Hivyo ni kutoe hofu, ni kuhakikishie tutasimamia na miradi hii itakamilika kama ambavyo miradi mingine mingi zaidi ya 200 ilivyoweza kukamilika. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu kuhusu fedha za COVID. Katika jimbo la Nkasi Kaskazini pia imekuwa ni wanufaika wa hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kuzipigania. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu Wananchi wa Nkasi Kaskazini na wao wametengewa milioni 500 kwa lengo la kufanya mradi wa Mpata. Lengo la hizi fedha ni kufanya mradi utakaokamilika ndani ya miezi 6, miezi 9 uweze kutoa maji na wananchi wanufaike. Hivyo tumeweza kuweka mradi mfupi ambao ndani ya shilingi milioni 500 utakamilika na wananchi watanufaika moja kwa moja. Kwa miradi hiyo ya Namanyere tayari ipo ina budget kama Namanyere na bilioni 1.5. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, nitaendelea kukupa ushirikiano kama ambavyo tumekuwa tukiwasiliana. Asante sana.
Nilikuona Mheshimiwa Kamishna Halima Mdee, uliza swali lako.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani sasa hivi tunavyozungumza, ambayo inahudumiwa na Ruvu Chini, mitambo ya Ruvu Chini. Nazungumza Bagamoyo, unakuja jimbo langu la Kawe pale, unaenda Kinondoni, unaenda Temeke, kuna uhaba mkubwa sana wa maji. Sasa serikali inasema kwa sababu kina ama kuna upungufu wa maji, yani kina cha maji kimepungua. Sasa nilitaka serikali niambie, kwa sababu kupungua kwa maji kwa vyovyote vile kuna uhusiano na mabadiliko ya tabia nchi, na dunia nzima sasa hivi inazungumzia climate change. Na leo nimemsikiliza rais anasema anataka serikali mtenge fedha za climate change. Sasa nataka nipate majibu sahihi ili tatizo hili lisiwe la kudumu. Kuna mkakati gani wa muda mfupi na muda mrefu kuweza kukabiliana na upungufu huu wa maji ili wananchi wa maeneo husika waepukane na kero hii, hasa kwa kuzingatia miradi husika tumejenga kwa fedha za mikopo za mabilioni ya shilingi ambayo taifa linalipa sasa hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maji.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli mitambo yetu ya Ruvu Chini hapa katikati ilipata hitilafu ya kupata maji kwa upungufu, lakini kama wizara tuna mabonde 9 ambayo yanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana kuona kwamba tunadhibiti tatizo hili. Na tatizo hili Mheshimiwa Spika, ni kwamba matumizi ya shughuli za kibinadamu kwa sehemu kubwa ndio yameathiri. Huwa tunatoa vibali kwa wenzetu kufanya umwagiliaji maeneo karibu na vyanzo vyetu vya maji, lakini vina muda. Muda ambao unapaswa kutumika ni muda ule wenye high season, maji ya kuwa mengi, na muda huu wa kiangazi vile vibali huwa vina expire. Sasa wale wamwagiliaji wamekuwa wakiendelea. Kwa hiyo sasa hivi kama wizara tayari tumeweka task force kuhakikisha hakuna atakayetumia maji yale kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji na shughuli nyingine yoyote isipokuwa kuelekeza maji katika mitambo yetu kwa ajili ya kuchakata kwenda kwenye matumizi ya kibinadamu. Lakini mkakati mwingine wa wizara yetu ni kuona tutaendelea kutoa elimu ya kutosha, matumizi sahihi ya maji katika maeneo yote yenye mito tiririka ili vyanzo vyetu vya maji visiweze kuathirika. Kama ulivyosema, tayari tumeshatumia fedha nyingi kujenga miundombinu ambayo serikali inatarajia wananchi waweze kupata maji ya kutosha, safi na salama wakati wote.